Mzee wangu yule, yani naibu waziri mkuu kuwa Doto Biteko, yeye haimhusu. Kama Doto Biteko hawezi kuleta umeme, mzee huyo hakuna faida anayoiona. Anachotaka ni maendeleo, aone tofauti ya maisha yake. Na vyeo tulivyo navyo viwe na maana kama tunabadilisha hali na maisha ya watu. Hilo ndio la maana. Na ndio maana nawaambieni watu wa Ipole kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, katika moja ya kazi kubwa anayoifanya rais wetu ni kutafsiri urais wake kwenye maisha ya watu, maendeleo yao. Watu wanasema mengine, miradi inapita. Leo mna mradi wa maji mkubwa hapa. Hamjaona mabomba yanatoka Ziwa Victoria. Yale maji yote yanakuja kwenu watu wa Sikonge. Rais amefanya hii kazi, muone maisha ya kupata maji ya kwenye bomba yanayotoka Ziwa Victoria. Fedha hizo angeamua mwingine zingeenda zikakomea kwa watu wa mjini. Kayaleta haya maji yatafika kwenu watu wa Sikonge. Hadi Ipole watapata. Nataka niwaambieni maendeleo haya ndio tunayohitaji. Sasa ningezungumza nini? Vituo vya afya. Tungempa nafasi Kakunda angezungumza, angeorodhesha zahanati, madarasa, fedha zinazomwagwa hapa kwa ajili ya maendeleo yenu, wala hamwezi kuzihesabu mkamaliza kwa wakati mmoja. Kwenye sekta ya umeme ndio hicho ninachokizungumza. Niwaombe sana sana, fanyeni mambo mawili. Moja, muilinde miradi hii kwa wivu. Inapokuja kwenu muione ya kwenu, msiione serikali. Mbili, mumuombee na kumuunga mkono rais wetu kwa sababu nia yake ni njema, pamoja na wabunge wake wa Chama cha Mapinduzi. Tunapeleka umeme Katavi. Katavi toka uhuru hawajawahi kuwa kwenye gridi ya taifa. Wao wanawasha majenereta. Kigoma walikuwa wanawasha majenereta. Rukwa walikuwa wanawasha majenereta. Ukizungumza Mtwara na Lindi wanawasha majenereta. Ukienda Kagera hawako kwenye gridi. Wote hawa Mheshimiwa Rais anataka ndani ya kipindi chake wawe kwenye gridi ya taifa ili kusudi wapate umeme.